Karibu Afrika. Historia ya Afrika, bara lililo asili ya binadamu wote. Hii ni Abelvil TV, the Island of Hot News. Uko nami Emmanuel Mathias katika makala ya historia ya Afrika. Nikusihi tuwe sote kutoka mwanzo mpaka tamati ya makala hii. Kwa ujumla, historia ni kumbukumbu ya maisha ya mwanadamu duniani, hasa ile tarehe iliyosajiliwa na kuhifadhiwa katika vitabu, maandishi mbalimbali na simulizi au hekaya za kimapokeo. Ingawa historia iliyobebwa katika simulizi na hekaya huchukuliwa na baadhi ya watu kuwa haina nguvu kwa kukosa ithibati ya maandishi, lakini bado ni vyanzo muhimu vya kihistoria. Mara nyingi historia iliyoko katika maandishi huwa imehifadhiwa katika simulizi na hekaya kwa muda mrefu kabla ya kuandikwa. Afrika ni bara la pili duniani kwa ukubwa, likitanguliwa na bara Asia, likiwa na kilomita. Hapo kale, bara la Afrika lilishuhudia matukio mengi ya harakati za mwanadamu kuliko mabara mengine ya ulimwengu. Wataalamu wa athari wamegundua athari za zamadamu zinazorudi nyuma kufikia hadi miaka milioni 400 na athari za ustaarabu wa Wamisri wa kale huko Misri na Wafoinike huko Tunis na sehemu nyinginezo za Afrika ya Kaskazini katika karne ya 9 KK. Harakati za madola makubwa ya Warumi na Waarabu ziliweza kuonekana kabla ya karne ya 4 BK, na Waarabu walianza kuingia Afrika huko Habesh, Ethiopia ya sasa, tangu karne ya 7 BK na kutangaza dini ya Uislamu na kuieneza katika maeneo mbalimbali ya Afrika, pamoja na kuanzisha biashara na ustaarabu na kuimarisha mamlaka zao katika Sudan ya wakati huo tangu karne ya 8 baada ya Kristo. Historia inatueleza kati ya karne ya kwanza KK na karne ya 16 BK watu walikuwa wakizungumza lugha ya Kibantu watokao sehemu za Nigeria na Cameroon ya leo, ndio waliokuwa wameenea kwenye sehemu mbalimbali kusini mwa bara la Afrika, wakiwa wameanzisha vijiji, mashamba na mamlaka katika sehemu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya leo, Zalubu na Mwene Mutapa. Lakini makundi ya wachungaji wa wanyama walianza kuhamia kusini katika karne ya 15 na 16 na kukutana na Wabantu. Ndipo walipoanzisha mamlaka zao za Bunyoro, Buganda, Rwanda na Ankole. Wazungu walianza kugundua bara la Afrika katika karne ya 15 wakati Wareno walipokuja kwenye fukwe za bara la Afrika kutafuta njia nyepesi na ya amani ya kufika India na kuweza kupata nafasi ya kushikilia biashara ya dhahabu, pembe na watumwa ambayo ilikuwa ikiendelea wakati huo katika bara la Afrika. Katika mwaka 1488 Bartholomew Diaz aligundua rasi ya Tumaini Jema, wanaita Cape of Good Hope, na katika mwaka 1498 Vasco da Gama alifika ufukwe wa Afrika Mashariki na kuendelea mpaka India. Baada ya hapo, Ureno walianzisha vituo vya biashara Afrika, ikifuatiwa na Waholanzi, Waingereza, Wafaransa na wazungu wengineo, na biashara ya watumwa iliyosimamiwa na Waarabu na baadhi ya Waafrika wenyewe ikashika kani na kuwa na kasi na nguvu. Wakati huo huo, Waturuki walishikilia sehemu za kaskazini ya Afrika na Waoman wakishikilia ufukwe wa Afrika Mashariki. Kati ya miaka 1880 hadi mwaka 1912 wazungu waligawana bara la Afrika na nchi zote zikawa chini ya utawala wa wazungu isipokuwa Liberia na Ethiopia. Zoezi la kuligawa bara la Afrika lilifanyika katika mji wa Berlin kule nchini Ujerumani na lilisimamiwa na kansela wa Ujerumani wa wakati huo Edward Otto von Bismarck. Wafaransa wakachukua Afrika Magharibi na Kaskazini, na kwa hiyo nchi za Afrika Magharibi, Dahomey sasa Benin, Guinea, Mali, Cote d'Ivoire, Mauritania, Niger, Senegal na Volta ya juu Burkina Faso ya sasa zilikuwa chini ya utawala wake. Hali kadhalika Algeria, Tunisia na Morocco zilitawaliwa na wao Wafaransa. Aidha, Wafaransa walitawala Togoland, Somaliland, Madagascar, Komoro na visiwa vya Reunion. Upande wa pili wa sarafu wa Uingereza nao wakatawala Afrika Mashariki na Kusini na kuchukua sehemu ya Sudan, Somalia, Uganda, Kenya, Tanganyika, Zanzibar, Nyasaland, Rhodesia, Bechuanaland, Basutoland na Swaziland chini ya utawala wao, na baada ya kushinda katika vita huko Afrika ya Kusini walitawala Transvaal, Orange Free State, Cape Colony na Natal. Na huko Afrika Magharibi walitawala Gambia, Sierra Leone, the Gold Coast na Nigeria. Wajerumani wakachukua Togoland, Cameroon, baadhi ya nchi katika Afrika Mashariki na Afrika Magharibi, lakini baada ya vita vya kwanza vya dunia wakanyang'anywa. Waitalia wakachukua Libya, Eritrea na sehemu kubwa ya Somalia. Wabelgiji walifanikiwa kuichukua Rwanda pamoja na Congo. Ureno ilivuna Msumbiji, Guinea na Angola, ndiyo yakawa maeneo yake ya kiutawala Afrika katika nyakati zile za mgawanyo wa bara la Afrika. Mwaka 1960 Ufaransa ikatoa uhuru kwa Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Congo Brazzaville, Cote d'Ivoire, Dahomey ambaye ni Benin ya sasa, Gabon, Madagascar, Mali, Mauritania, Niger, Senegal na Volta ya juu, yaani Burkina Faso ya leo. Vile vile katika mwaka huo huo wa 1960 Congo Kinshasa, Nigeria, Somalia na Togo zikapata uhuru. Na katika mwaka 1961 nchi ya Sierra Leone na nchi ya Tanganyika zikapata uhuru na Afrika Kusini ikawa jamhuri. Katika mwaka 1962 Algeria, Burundi, Rwanda na Uganda zikawa huru, na katika mwaka 1963 zikifuatiwa na Zanzibar, Gambia na Kenya. Na katika mwaka 1964 Malawi, Nyasaland ya zamani, Zambia, Rhodesia Kaskazini ya zamani nazo pia zikapata uhuru. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 1966, Botswana maarufu kama Bechuanaland pamoja na Lesotho maarufu kama Basutoland zikajinyakulia uhuru. Mauritania na Swaziland katika mwaka 1968 na vile vile Guinea Ikweta. Hispania ikairudisha Ifin katika mwaka 1969 katika mamlaka ya Morocco. Aidha, katika mwaka wa 1974 Guinea ya Kireno, Guinea Bissau ikapata uhuru wake, na katika mwaka wa 1975 Angola, Cape Verde, Mozambiki, Sao Tome na Principe nazo pia zikapata uhuru. Waingereza wakawapa uhuru visiwa vya Shelisheli, na katika mwaka wa 1976 Ufaransa ukatoa uhuru kwa visiwa vya Ngazija maarufu kama Komoro ya sasa. Katika mwaka wa 1977 Djibouti, nchi ya Afrans na Isis iliyokuwa ikitawaliwa na Wafaransa, ikarudi kwa wenyewe Rhodesia, yaani Zimbabwe, ikapata uhuru halisi mwaka 1980. Na South West Africa iliyokuwa ikitawaliwa na Afrika ya Kusini ikapata uhuru katika mwaka 1990 na kuitwa Namibia. Uingereza imebaki na visiwa vya Saint Helena na Ascension, na Ufaransa inaendelea kutawala Mayotte na Reunion, huku Hispania inaendelea kutawala visiwa vya Canaries pamoja na Ceuta na Melilla na visiwa viwili vingine vilivyoko karibu na Morocco. Hii ni makala ya Afrika, historia ya Afrika. Karibu sana Afrika. Mimi naitwa Emmanuel Mathias, ni Abelvil TV. Nikusii subscribe, share, like na dondosha comment yako, nasi tutaifanyia kazi. Tukutane katika makala nyingine ya Karibu Afrika. Ulikuwa nami Emmanuel Mathias. Tamati ya kipindi hiki ndio maandalizi sahihi ya kipindi kijacho. Kwa heri kwa sasa.